Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuja akafanya ziara katika mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara, alitoa maelekezo mahususi kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu juu ya kuboresha hali ya umeme katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa hiyo tulifanya kazi usiku na mchana kutekeleza maelekezo ya viongozi. Mtambo huu unaitwa TM16, umetengenezwa na kampuni ya kuzalisha mitambo ya kuzalisha injini za ndege ya General Electric ya Marekani. Tofauti ya mtambo huu na ule uliokuwa au na huo ambao sasa hivi uko Mtwara ni kwamba hizi ni turbines. Wakati hizi zilizokuwepo hapa ni engines. Ni engines za gesi ndio zilikuwa Mtwara, hizi ni turbines za gesi. Sasa tofauti ya turbines na engines ni kwamba mtambo huu unahitaji matengenezo machache zaidi kuliko engines, na rate yake ya kuharibika ni ndogo. Una uwezo wa kutembea masaa mengi bila kuhitaji kufanyiwa service. Kwa hiyo ni mtambo wa uhakika sana. Pamoja na mtambo huu uliowekwa hapa, yako maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba mikoa ya Lindi na Mtwara iingizwe kwenye gridi ya taifa. Na hivi sasa umeme unatoka Songea unakuja mpaka Tunduru, unafanywa na kampuni inaitwa Kalpataru ya India. Mwezi wa 9 kazi ile itakuwa imekamilika, kwa hiyo umeme ufika Tunduru. Nilisema maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tusiishie kwenye mradi huu tu, na pia tusiishie kwenye mradi wa kuwaunga tu kwenye gridi ya taifa, lakini pia Mtwara pawe na mtambo wa kuzalisha umeme wa megawati 300. Serikali inaendelea na mazungumzo na shirika la maendeleo la Japan JICA kwa ajili ya kuweka mradi huo mkubwa katika mkoa huu. Ni pamoja na kuhakikisha kwamba hali ya wananchi katika maeneo inakopatikana gesi asilia inaboreshwa. Na hivyo kuna baadhi ya kazi zimeanza, nafikiri ninyi mtakuwa mashuhuda katika maeneo ya Madimba, Msimbati, kule Mnazi Bay, lakini pia Songosongo. Katika maeneo ya huku tumepeleka umeme, taratibu zinaendelea. Nafikiri mnaona makontrakta wako kazini, kituo cha polisi, kituo cha afya, barabara na mambo mengine mengine yataendelea kuja kwa ajili ya kuboresha na kuonyesha kwamba wananchi hawa katika maeneo haya kweli na wenyewe wanaona matokeo ya gesi inayotoka kwao.